Yesu asifiwe. Ujumbe huu ni wa mchungaji kwa usharika wa mwaka mpya wa 2025. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote wanaompendeza. Tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ulinzi wake kwetu kila siku maishani. Mungu amejionyesha kwetu kwa njia mbalimbali, akitulinda, akituongoza, alitutunza, alitufariji na kutubariki. Sifa na heshima zimurudilie yeye. Tunashukuru kanisa lote kwa jumla kwa uaminifu wenu katika kupenda Mungu kwa kujitoa kwa nguvu, akili na mali yenu. Ingawaje tumepitia vitisho vingi katika mwaka uliopita, magonjwa, vifo, vita, ukimbizi, njaa, matatizo ya siasa, uchumi na kadhalika. Mungu ametuwezesha kufanya kazi kubwa ambayo tutatoa ripoti mkutano wa kanisa tarehe 19. Kipekee tunashukuru viongozi wa shirika letu kwa ngazi zote wanapotushiriki kwa mashauri ya kuelekeza katika kazi za utumishi. Mkristo mwenzangu, tunatoa pole kwa jamaa za wote walioachwa na wapendwa katika mwaka huu wa 2024, kwa upekee waliozama baharini na kufa katika vita. Mungu aendelee kuwa faraja kwao. Tunapoanza mwaka huu mpya, tunapenda Mungu atuwezeshe kusahau madhaifu yaliyopita na kukazia kusonga mbele kiroho na kijamii kwa utukufu wa jina lake. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, tuwe wapya kwa neno la Mungu na kudumu kujionyesha kuwa tumekubaliwa naye. Tukiwatakia baraka tele katika mwaka huu mpya wa 2025, tunasema hivi: liishi kanisa la Kristo katika Kongo, liishi shirika la Kibatista katika Afrika ya Kati, liishi jimbo poste la Goma, uishi usharika wa Virunga katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.